Hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nimepanga kuzungumzia kuhusu nomino. Je, nomino ni nini? Nomino ni jina la kitu, mtu, mahali au dhana fulani. Tukisema vitu, kuna vitu kama vile kikombe, kiti, sufuria, simu. Hivyo ni vitu na ni nomino. Hayo ni majina ya nomino. Leo hii nimepanga kuzungumzia kuhusu aina mbili za nomino. Nomino ya kwanza ni nomino, aina ya kwanza ni nomino ambata. Nomino ambata. Je, nomino ambata ni gani? Nomino ambata ni nomino inayoundwa kwa kuambatanisha maneno mawili. Kwa mfano, una neno kiamsha na neno kinywa. Ukiweka pamoja inakuwa kiamsha kinywa. Kuna neno kidaka na tonge, unaunda neno kidaka tonge. Kuna neno mla na riba, unapata mla riba. Mtazamaji wangu, hiyo ni mifano ya nomino ambata. Aina ya pili ya nomino ninayotaka kuzungumzia hii leo ni nomino dhahania. Nomino dhahania pia huitwa nomino za hali. Hizi ni nomino za mambo ambayo tunafikiria akilini, wala si vitu ambavyo tunaweza kuvishika mikononi, wala kuona machoni, wala kusikia masikioni. Kwa mfano, furaha. Huwezi kushika furaha, huwezi kuona furaha. Furaha huonekana kwa matokeo, kwa sababu ni jambo linalotoka ndani rohoni. Kuna upendo, mahaba, uzuri, urembo. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ni nomino dhahania. Kwa mara nyingine, haya ni maneno ya mambo ambayo hufikirika tu, wala huwezi kuyagusa, huwezi kuyaona, huwezi kuyasikia. Tafikisha hapo kwa leo. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Kuweni na wakati mwema.